Kimoja kwa nini?
Na hapo vizuri tukitaja kisa cha yule jamaa aliokerwa na mke wake, akasema nitaenda kumshtakia mke wangu kwa nani?
Naam. Naam, naam, naam.
Kwa Amir al-Mu'minin, kwa Saidna
Muumini Saidna Umar.
Naam, naam.
Umar.
Naam.
Ndio.
Basi kafunga msafara, anakaribia, unajua nyumba za zamani za udongo na nini.
Naam, naam.
Anasikia kumbe Amir al-Mu'minin mwenyewe anashambuliwa kule.
Nyumba yake imewaka moto.
Na kimya. Basi akasema bora nigeuze. Anageuza hivi, Saidna Umar akamwona, njoo. Basi una shida yote? La, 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 sina shida yote. Umekata msafara wote ajili ya kuniambia una shida. Shida yako nini?
Allah.
Anasema kwa kweli mimi niko katika matatizo, nimekuja nimekukuta wewe matatizo yako ni makubwa zaidi.
Matatizo.
Subhanallah.
Basi Saidna Umar kasema hayayo tafsiri ya hadithi uliyosema sasa hivi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Akasema huyu ndio ananipikia chakula, huyu ndio ananifulia nguo zangu, huyu ndio ananisafishia nyumba yangu, huyu ambao natimiza haja yangu kwa halal kwake.
Naam. Allahu akbar. Allah. Naam.
Yote yale ni yasahau ajili ya kuwa kidogo nani, basi namvumilia na yeye ananivumilia, kwa sababu mara nyingi wanaume wanasema sie tunavumilia, na wenyewe wanakuvumilia na wewe.
Radiyallahu ta'ala. Radiyallahu ta'ala.